Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatumana ujumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanya mabaya.
Hapo nataka nikuambie sasa. Haleluya. Wanatumana ujumbe, maana umejenga ukuta umemaliza. Wakikuita katika get together, hata wakipiga simu fanye nini? Huendi, huwajibu. Sasa wanatumana ujumbe, mwende mkutane mahali tambarare, tena vijijini. Sio kama mnanielewa? Wanakutana pale kwa Mbenge, Mbenge Ramsa hapo sasa. Maana Mombasa ukiitwa Mombasa, mkutania Mombasa huko kwa Jomvu ama Juda, hakuna mbenge zenu. Kwa Davida. Ama Biblia inasemaje hapo? Vijijini. Lakini wao wako na haja kwa sababu umejenga ukuta umemaliza. Lakini hapo Biblia inasema nini? Inasema kuna milango ilikuwa imebakia kutengeneza. Taua siwa mnyango yekezi kila mbo wabonya hatangara nyumba waga wasiwa mnyango cheni. Abo wabe kunda kutengeneza milango ya chuma. Taudi cha imaraga hao. Haleluya. Maana milango ya chuma sitawekwa na simiti hapo. Sasa kama ni panya akikuja afanye mpango sejubonya hatapita. Maana wanakuja kwa kipaka, wanakuja kwa kipanya, wanakuja kwa kipopo. Sasa ukiweka milango ya chuma hatuingii. Sasa kabla mlango haijawekwa, choni. Haleluya. Kabla msengine mnyango choni kwane. Ndele malabo. Lakini hawa wanafanya nini? Wanataka kukumaliza. Maana umeomba yala ni vadu kwa pata. Umeomba kama ni kazi umepata. Umeomba kama ni mwanamke umeolewa. Umeomba kama ni mwanamume ameoa. Uko na watoto. Sasa wameona huyu mtu alipitia wapi? Sasa wacha dumba ngedabila. Lichebi. Ledanye. Ama nasemaje hapo? Tukutane. Chitambarare. Sasa nasikia mama wangu. Je, tukutane tambarare. Maana anaangalia hakuna mahali wanaweza wakaingilia. Wakijaribu kukuja kwa watoto, msekenu kama malombi kama hayo. Watoto wamesema, je, tunafuata mambo ya maombi ya mama. Wakijaribu msifuate maombi ya huyu, hakuna mahali wanaweza wakaingilia. Maana madhabahu ukitaka kujua, wakijaribu kuingia kwako wakishindwa, wataingilia kwa watoto. Sekenda hiyo kanisa. Mwana dawa mama, mayo mdaka. Msiende kwa hiyo kanisa. Wewe mwanako anakutupa kwa hiyo kanisa. Wewe mwanamke usiende kwa hiyo kanisa. Wewe mwanako anakutupa kwa hiyo kanisa. Hiyo kanisa haina ukweli. Lakini wanajua ile ukuta umeshajenga. Kama ni kazi umepata, kama ni bwana umepata, kama ni bibi umepata, kama ni nyumba umejenga, kama ni vitu ulikuwa huna umepata. Sasa wanakurudisha, wanataka mkutane atubenge na word. Sasa kuja kuida benki ama nasema ndio endelea hapo chini.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie?
Kwa nini niwache maombi tukuje kukutana huko tukule geti together? Kazi ni kubwa. Ninaomba maombi, ninaombea watu.
Kwa nini tuje kula get together huko? Ama mtu anasema alikuwa ngangari. Sasa huyu mtu lazima akue ngangari. Lazima wewe mwenyewe ujue ni Mungu gani wako unaona. Hata wapinge na nini, lakini wanajua, watakujua kabisa wewe uko na Mungu. Sasa wanataka wakutatize. Maana bacha ana malago mengi. Wala kabona kwa lomba zaidi umu ya kutenga kwa kichuku cha mzee. Chuku cha mzee chedezerwa chilombege ya nyamnazinya. Sasa chuku cha mzee chedezerwa chedelo chisikaneke uko kumosha kukwa. Chuku cha mzee chedezerwa chisikaneke kumfumu. Onichanya nkokoni baba yurikilo. Nandi mbona dade da kindo chali chidunge ah. Ndio mbona muno akunde chofi da chadunge ah chofi. Sasa kwa ndao nasikira tamwa kwa kalusiro kino dasikira kwa pede da barabara. Hila barabara kwa ndidi besikira na. Bwana sio sawa. Ona kina wanajua ukiingia kwa hiyo laini hamtasikizana. Haleluya. Sasa wao wanataka wakulete katika kijiji kuje kulombia nyasha kindonyi mvumuni vikunje eh? Na ng'ombe ibwamo kuzeru olaka dumbwa nyama kukumbe ahana kugore usiku na usiku. Tunanielewa? Sasa si kazi rahisi. Mwaka huu ni mwaka wa kupambana. Kabona wakati wa Disemba konde kashasha kidogo kangira chwau kwa ofuma, huu ni mwaka mpya, ni mwaka wa mfono. Haleluya. Eh? Kabona konde kalombelo kabe kabikidula bikilwa kadasirwa dasirwa. Toka. Maana tunaona waliita watu tambarare. Vere da tufikira horiko. Hawawezi kufanya kando ya zile fiki zao. Sema matamuko. Wana moko mkibonyero kusha niside mbako kuduka no. Bwana sasa unajua hii huduma inanichekesha. Tuliomba hapa pendwa bonyero mkutano wa nyao toi. Tulipovunja hapa. Ni kisorongo. Bele mwa yotuchanua. Tulikanyaga hapa, mahali popote kuna magari, mahali popote watu tuliombewa na tukawekewa sadaka hapo. Hiyo miti. Nechimuwe kuduka na dimi. Oh. Endelea hapo chini.
Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne.
Haleluya.
Nikawajibu maneno kama yale.
Hapo Bwana asifiwe sana. Si mara ya kwanza kukuanga, watakuita. Ine kunda bye mwana ono kusikirana na ushamu na ushande mwana. Kada kamsekeseke buru imanya buru okumpande bwao. Akamalombi kakende dibisikirana nao. Haleluya. Nanipata hai mwe hai ushande mwana neshe ye ni yangu hapo dabangana angu nenda nimseke buru na nikotebelwa belo baba. Eh? Aboyo kaunga ukonyirigwa isisiri tayo useko kitwe chingo belo wabelo baba. Unanipata sasa? Wewe ndio mwana kuseko kitwe. Kwa maana kikwalombo ube. Ai! Hata huko asia kutaruma. Sikana na homa lombi. Bwana sio sana. Sasa watakutia moyo, watakuvunja moyo. Angalia wamekuja mara ngapi? Mara nne. Pele kudwa kusadiki. Sina bilu kwa dua ben mwana. Kwa dua ben mwana mbeloli akamalomi kwa velomba. Tezi kananya mzee shingi ndio kuna mtu kwa velomba malombi mfano. Haleluya. Na ndiposa nakwambia hata wakati wa kwanza kina Zakaria, wakati aliomba alipata mtoto anaitwa Yohana.
Watu wa ukoo walipiga nduru. Sema hapana, ukoo ya kwetu hakuna mtu anaitwa Yohana. Na Mungu alishuka pale ili ile ukoo uweze kubadilisha. Sasa ni wewe Mungu alikupatia nafasi katika ile ukoo. Ubadilishe chisha kichuku. Chebango achabekeme na itirana kuchibadilishe. Sasa ama semaje mama wangu? Chebango acha itirana kuchibadilisha sasa shuri. Sasa wewe ndio umepata nafasi ya kubadilisha ile ukoo. Angalia wamekuja mara ngapi? Mara nne wakileta ujumbe. Me mwana leka kunekesha mwisho kudugori bukalega putube. Ndio mwana bukalega putu kichuku. Tauka babone sinde kirilo. Vele kabona msekirilo. Kwa mwa kunde nende kwa nia figini. Hebu endelea hapo mbele.
Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vilevile mara ya tano, na barua wazi mkononi mwake.
Aha.
Nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi. Ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nasikia kwa mwana kwa leo kabisa na nawe sikia kwa kunda kai ya nabii. Unanipata? Na nawe dayo bona na mwana kwa kunda kudigarusa ende kwa hiyo dini ya mzee. Hapo anasemaje hapo? Asikira wa malombe mwabe lombia kabisa. Dibuye cha mzee na ndiye dikunde. Wamwabe lombia vikiri difunje mazabahu kangine giko kesi ya msalaba. Ndio wao unasikia watu wanasema tumepata habari kwamba mmevunja madhabahu sana, lakini upande wetu tunasema hakuna madhabahu. Ama unasemaje hapo? Ama unatafsiri vipi hapo? Habari imeenea. Aona kwa kunda kaya nabii na kwa kunda kunitabirie niche kwa hiyo dini yako. Endelea hapo nchini usikie.
Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno haya. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja.
Bwana asifiwe sana. Lakunde dimanye wa Mulungu akokwabelomba na dimanye hata mfalme, madhabahu za ufalme na zako hizi ambazo unaabudu nazo tujue kama zinalingana. Nikae kido chimweri. Haleluya. Sasa hapa mwaka huu ni mwaka wa maombi. Maombi bila mchezo, maombi ya radi. Haleluya. Kanisa wa Mungu linatakiwa maombi ya kujitakasa. Wacha maombi ya sijui ifanywe nini. Maombi ya kujenga ukuta. Haleluya.
Amen.
Hapo tunasema kwamba wakafanya kazi usiku na mchana na wakapanga watu wapangwe wa kuomba mchana na wa kuomba usiku. Chain prayer, tulikuwa tunaitaka chain prayer. Chatu mtu mmoja aombe sijui masiku ngapi. Hata hiyo maombi sema makibaki hizi. Maombi gani hiyo? Bwana sasa hawa ni watu wamesimama, wametetemeka. Chonyi kwanye figi, maana figi ili figi mwaitetemesha. Malombi kinyuka tetemesha figi. Kwa wale kuna kwa nia nya. Dikae kidogo chimwezi. Maana wanakuja hawataki maombi. Malombi kwa kazidi mao. Punguza kidogo. Kwa lomba matuko alingana lomba kila tuku masao. Hai basi.
Inja malombi gasaidaro kulombege gasai mwezi kakasha vindo panashesa na gasai 12 kusekelomba. Hapo ndo atakuwezea. Unanipata? Lakini mtu wa Mungu aliye katika roho wa Mungu hata hawezi kutega simu ati alarm. Malaika ako hapa kukuongoza. Ikifika kama ni saa, unatakiwa kuomba sana. Ikifika saa 8 wanakuamsha. Ikifika kama ni saa 6 wanakuamsha. Ikifika sijui ni saa ngapi kuamsha. Akikwambia kama ni maombi ya kufunga na kuomba, Bwana yuko anakuambia. Haleluya. Sasa hapa wanasumbuana kwamba choni lole ndo likaya ndukumweri ibonye mpango. Amona dedeka selomba na kwazia kulomba. Kwa hiyo isinde liko kwa malombi deka kwa mpango. Tupange kusekelo. Maana ukiomba sana usisekele vandu vyako. Ukiomba sana chokara vandu vyako. Ukiomba sana watu watatapika nyoka zao. Sio unanielewa? Ukiomba sana vandu vamilie mpaka nguru proteins wamemeza mpaka hizo. Memeza mpaka hizi ziko ndani ya mili. Wamemeza mpaka mchanga, wamekuwa vichuguu kwa nuga muundu na inadasha kwa gari za miane mbele. Unafuata mtu kufika hapo mbele huko unaona gari ndio imeharibika. Kumbe mtu ambaye ndakakutaleka nivunje gari hapa ndio ile. Na kwani shigari ya zamili twende.